Mimi naamini kwa Simba jinsi ninavyoiona kweli tuna hali mbaya, kwa sababu tumepoteza pointi 9 michezo mitatu tumefungwa klabu bingwa makundi, tumebakisha michezo mitatu pekee. Lakini kuna sura mimi naiona kwa upande wangu, naamini Simba itaenda kufuzu robo finali, inaenda kufuzu robo finali.
Simba Mahesabu gani umepiga?
Mahesabu nilopiga mimi nikiangalia collection Simba wanaoifanya kwa wachezaji mmoja mmoja, yani usajili wake unazidi kunipa matumaini. Pia kuna kitu nakiona ndani ya Simba kinabadilika. Kama uliangalia mechi ya kati ya Tunisia na Simba, japo Simba imefungwa, lakini kuna mambo makubwa sana yamebadilika ndani ya kikosi, hususan kumleta Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka eneo la namba 10. Unaona kuna kitu nakiona huku pembeni akiwa yule winga mpya anaitwa nani jina yake yule? Na mstau mtoto nani huyo?
Libase ama
Libasi ya. Ukimwona Libasi akiwa anacheza pembeni akitokea pembeni, alafu ukimwangalia Clatous Chota Chama akicheza namba 10 katikati, alafu kule mbele ukiangalia sasa kuna maigizo Simba nimeyaona wamekuja. Yaani kuna mmoja anatarajiwa kutambulishwa leo. Inawezekana pia namba 9 yule ambaye ana rasta kama Selemani Mwalimu. Kuna mmoja akatambulishwa jana, Innocent. Umemuona? Tumemuona akiwa Axel Kimomosa, tumemuona akienda kucheza Selibuchi ambaye tumecheza nao sisi, si ndio? Alitusumbua, ulimuona kipindi anapita pembeni kwenye chake. Au ulikuwa kumshuhudia? Wewe ulimuona kumuona?
Unamjua vizuri.
Umeona shughuli yake? Sasa kuna impact nimekuja kuipata. Leo nataka niwape watu kidogo elimu kuhusu kikosi cha Simba, yani umbo zima la Simba itavyoenda kuwa. Na watakuja kujua kwa nini mimi naamini Simba itaenda kufuzu robo finali. Naamini kulingana na mabadiliko. Japo kuna baadhi ya vitu viongozi wa Simba watakuwa waviongezee katika utawala, mabadiliko ya utawala viongezee. Lakini ndani ya pichi naona Simba imefanya mabadiliko makubwa. Clatous Chota Chama akicheza namba 10, atacheza zoni hii hapa, namba 10.
Tuwaonyeshe watu.
Zoni hii hapa. Chama anacheza hapa. Mbele yake anacheza namba 9, si ndio? Huku pembeni atacheza mtaalamu Innocent.
Innocent Oura.
Anacheza huku pembeni. Yule anaweza akamweka namba 7 acheze. Huku pembeni huku anacheza mtaalamu Msenegali.
Libasa, unamzungumzia Libasa
Ya huyo huyo. Ya huyo anacheza huku nyuma kidogo, si ndio? Pembeni winga. Kwa hiyo hapa unakuja kupata impact moja kwamba huyu ana sifa ushambuliaji, huyu ana sifa ushambuliaji. Pia huyu ana uwezo wa kufunga, huyu pia ana uwezo wa kufunga. Alafu na Mwamba Lusaka mtengeneza nafasi bora katikati anacheza namba 10. Huku namba 9 kuna mtoto yule anaweza katambulishwa muda wote. Au kufanya hajatambulishwa. Namba 9 anakuwekea Selemani Mwalimu, anacheza hapa juu yake. Si ndio? Kwa hiyo huyu Selemani Mwalimu kwa mfumo wake wa uchezaji, kila siku natoaga elimu, kuna utofauti wa striker na forward. Huyu Selemani Mwalimu ni forward. Tunapomwongelea forward ana kazi mbili. Yaani ukitoa kufunga pia ana kazi nyingine. Umeelewa vizuri? Striker ni yule mchezaji anasubiria tu afunge. Kwa hiyo hii mechi, yani huu mfumo unahitajika tumchezeshe forward ambaye Selemani Mwalimu ambaye ana kazi moja ana kazi mbili tofauti. Ukitoa kufunga pia ana kazi nyingine. Anapocheza Selemani Mwalimu hapa mbele, nyuma yake kuna Clatous Chota Chama. Chama ni mtengeneza nafasi bora Afrika nzima. Yeye anatoa pasi za mwisho. Huku kuna huyu hapa Innocent. Huyu ana mtindo wa kupita pembeni kwenye chaki, alafu anaingia katikati kwenye box kwa kushtukiza. Ukimfuatilia sasa hapo kitumia elimu, ana mtindo wa kupita pembeni kwenye chaki, alafu anaingia kwenye box kwa kushtukiza. Muda huo Chama Clatous Mwamba Lusaka anakuja kuchukua mpira wa Innocent hapa, pasi ya mwisho. Anakuja anatengeneza nafasi kwa nani? Kwa Selemani Mwalimu. Yaani tunaitarajia Simba mechi zote zilizobaki zitatu tunashinda magoli kuanzia 3+ na kuendelea.
Kwenye kikosi chako
Hiki kilichopanga safu ya ushambuliaji.
umemweka Elie Mpanzu benchi.
Mpanzu hapo kwanza benchi. Hapo benchi, hapo nimeongelea safu ya ushambuliaji mbele. Ile safu ya ushambuliaji. Hapa nimeongelea namba 9, 11, namba 7 na namba 10. Wachezaji wanne tu nimewapanga. Nyuma yake sasa hapa midfield namba 8. Namba 8 na huwa sitaki kumchezesha kiungo mkabaji. Kwa hiki kikosi nyumbani hapo tunacheza. Tunataka tumpige mtu goli nyingi. Namba 8 simchezeshi kiungo mkabaji. Namba 8 nakuja kufanya surprise, watu wote mtashangaa. Namba 8 tunakuja kufanya surprise, watu wote mtafanya nini? Mtashangaa. Huyu Elie Mpanzu, Gravity Person People, mmemzoea kumuona akiwa anacheza winga. Mshae kumuona akiwa anacheza labda namba 10. Leo hii Mpanzu namrudisha nyuma acheze nyuma ya Chama. Wao wanapishana namba 8.
Hiyo inaitwa gravity football. Mpira huo mdogo wangu. Gravity football, sema badilika. Mpira wa kisasa gravity football. Huyu Mpanzu anakuja kumleta namba 8. Kuna kitu nakitafuta. Natafuta zile pasi digestion pass kama unazijua. Yaani pasi za mnyumbuliko zinapigwa hapa katikati. Kwamba una namba 8 ana sifa ushambuliaji, una namba 10 ana sifa ushambuliaji, una winga namba 7 sifa ushambuliaji, una winga namba 11 sifa ushambuliaji, namba 9 pia mshambuliaji. Jumla unaenda kucheza una washambuliaji wangapi? Una washambuliaji 6. Umeelewa mdogo wangu? Yaani kwa Mkapa Simba inaenda kucheza na washambuliaji wangapi? 6. Sasa huku nyuma ndio unaanza kuweka wale mabeki wenye hadi tunasema hadi block. Yaani wale wenye block za ugumu tunaenda kuweka mabeki hapa nyuma. Sasa unaweza kumpanga yule nani? Kibabage, umeelewa vizuri. Huku unaweza kumweka ule nani Nangu, si ndio? Unaweza kumchezesha nyuma. Yaani huku nyuma huku beki hamna shida, unaweza kumchezesha mchezaji wote. Sifa yani shida ya Simba ilikuwa mbele kwenye safu ya ushambuliaji. Eneo la ushambuliaji lilikosa ubunifu.
Huyo Innocent ambaye umemtaja hapo, taarifa zinasema amekaa kwa kipindi kirefu hajapata timu ya kucheza akiwa majeraha, lakini takwimu zake pia si nzuri.
Sawa, kweli hajacheza muda mrefu. Ila sisi au makocha tunaangalia kipaji cha mchezaji. Hatuangalii kakaa muda gani kuto kucheza, kwa sababu sisi tunaamini ukitoa mchezaji performance uwanjani, pia kuna kipaji cha mchezaji. Mchezaji anapokaa muda mrefu bila kucheza, performance ndio inashuka, kipaji akiondoki, kinabaki vile vile. Umeelewa vizuri eh? Kwamba kipaji akiondoki, ila performance inafanya nini? Ina drop. Anapofanya mazoezi mara kwa mara, anapocheza mechi ndipo anaporudisha nini? Ubora wake. Hiyo ndio mpira upo hivyo. Kwa hiyo sisi tumemsajili huyu, hatujaangalia performance yake, tumeangalia kipaji chake. Simba tunaenda kuitengeneza Simba ya tunataka ile Simba inayopiga pasi nyingi, timu inayopiga pasi nyingi ambayo inashinda magoli mengi. Kwa hiyo lazima tuwe washambuliaji wenye kasi, tuwe na wachezaji wenye uchu na magoli. Ndio maana tumemleta huyu Innocent ambaye ana uchu na magoli, tumemleta bwana Msenegali pia ana uchu na nini na magoli. Una Clatous Chota Chama mtengeneza nafasi, alafu kule juu anacheza Selemani Mwalimu. Hiyo ndio Simba ambayo inakujengwa sasa hivi. Ya, sio matumaini tu makubwa. Yaani ni kitu, nisikilize. Ni vigumu mtu kukuelewa kama Simba inaenda kufuzu robo finali.
Huenda ni mwenda wazimu pekee ambaye
Ya, ni vigumu sana kwa mtu ambaye haamini kama mpira una matokeo magumu, hawezi kuamini. Ni ngumu mtu kuamini. Na tunaingia katika wimbi, lakini mimi naamini mpira una mabadiliko makubwa. Pia mpira ni mathematics, mahesabu. Tunapoongelea mathematical football, hatuongelei mathematics inapigwa wapi? Uwanjani. Mathematics inapigwa katika management ya timu. Mahesabu ya mpira yanapigwa katika management ya nini? Ya timu. Je, tunaenda kwenye ligi tushafeli asilimia karibia 80. Tutafaulu vipi? Tutumie hizi asilimia 20 kufaulu kwenda kufuzu. Kwa hiyo Simba tunaenda kutumia asilimia 20 kwenda kufaulu nini? Kufuzu. Na ndio maana tunataka wana Simba asikatie tamaa timu yao. Tusikubali kuingia katika mtego wa Yanga. Yanga wanatutega sisi ili tuharibikiwe. Yeah, listen to me. Yanga wanatutega, wanataka
ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa. Ameonekana kwenye muonekano mpya kabisa, muonekano tofauti, shati jeupe la mikono mirefu, lakini yupo na peni, yupo na white paper. Atatueleza amechora nini hapa. Bwana, upo vizuri?
Ya, nipo vizuri.
Hii nini ndugu yangu?
Hii elimu sasa hii hapa Tunaongea kwamba misingi ni makocha.
Hii elimu.
Sasa hapa nataka nitoe elimu kichwani kuwapa watu faida. Ya, waelewe.